Karibu tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko hapa na mchambuzi wa kimichezo KAMBWE kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi tutaanzia mitaa ya Msimbazi, wekundu wa Msimbazi Simba, ambako tayari wako kule visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Michezo miwili ya Steve Barker, kocha mpya wa Simba, inaenda kuleta tafsiri gani hadi hivi sasa? KAMBWE kaka, habari za leo?
Safi. Kwema Salome?
Kwema, uko vizuri?
Ah, niko vizuri, naona mmenivamia.
Toka mwaka mpya uanze.
Mmenivamia. Toka mwaka mpya uanze, hii ndio interview ya kwanza nafanya na Mtanange na Sanga. Baada ya interview nyingi sana mwaka uliopita. Unajua katika media ambazo nimefanya nazo interview na zimetembea kwa kiasi kikubwa sana, zimeniongezea mashabiki, followers, muona kwa heshima ya kipekee siwezi kuwataja Sanga, siwezi kuacha kuwataja Sanga na Mtanange. Ya of course mmechangia pakubwa sana mimi kujulikana na Watanzania wengi kujua uwezo wangu uko wapi. Of course sikupata muda wa kuwashukuru, lakini mimi naomba nitumie fursa hii kuwashukuru. Umeona wote ambao walochangia ikiwemo nyinyi kina Ngwale, umeona wote wakina nani Tuzo, Mavala, umeona na wote ambao walikuja kunisupport kwa namna moja ama nyingine. Kiukweli mmefanya kazi kubwa sana mwaka uliopita.
Na sisi pia tunashukuru kwa ushirikiano wako, tunapokuhitaji unatupa nafasi.
Ya kabisa. Bila wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Bila umoja wetu hatuwezi kuyafikisha haya kwa kweli. Mimi nawakaribisha sana muda wote.
Asante sana.
Muda mimi nawakaribisha sana. Yaani pasina kipingamizi chochote, njooni tufanye interview. Mimi ndo kazi yangu. Vitu hivi vitatu kwenye uandishi wa habari: mikono, kalamu, karamu pamoja na mdomo.
Na mdomo.
Sasa hapa natumia mdomo kufikisha ujumbe.
Kufikisha ujumbe.
Kabisa.
Sawa, tuanze vizuri. Michezo miwili ya kocha mpya wa Simba Steve Barker akiwa visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Hadi sasa hivi umemtazama ni kocha wa aina gani akiwa kwenye jezi ya Simba, lakini pia aina ya kikosi ambacho anakitumia kule Zanzibar kinaleta tafsiri gani hadi hivi sasa?
Salome, tukiwa wa kweli kabisa, ni ngumu sana kuanza kumpima Steve Barker hivi sasa kiufundi, kujua uwezo wake wa kimbinu koje, vitu alivyoviingiza kiufundi kwenye timu, kupata uhalisia wake, ile identity, kupata ile identity kama kocha wa Simba, wachezaji kumuelewa kwa haraka ni ngumu kwa mechi mbili, tena mechi mbili zenyewe dhidi ya Mwembe Makumbi, dhidi ya Fufuni.
Fufuni.
Hapana, ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu kuweza kupata hiyo identity yake. Of course ukiangalia timu za Zanzibar watu wanaweza kuzidharau, labda ni timu ambazo haziwezi kuleta ushindani, lakini ukiangalia performance wanaionyesha na ushindani, mimi sioni kama kuna utofauti wa performance ya timu za Zanzibar na hizi timu zenye level ya kati za ligi yetu sisi hapa, Za ligi kuu.
Za ligi kuu.
Simuela vizuri. Yaani sioni kama kuna huo tofauti. Yaani ushindani ni ule ule. Sioni kama kuna huo ushindani wa kusema kwamba eti labda timu zetu huku ni the best, yani mpaka basi hakuna. Kuna eneo unaweza ukampima mwalimu lakini hauwezi kupata uhalisia kutokana na nature ya mashindano. Yaani Mapinduzi imekaa kama bonanza. Yaani sio mashindano ambayo unaweza kusema haya yanaweza kukupa ushindani wa moja kwa moja. Na isitoshe kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, nyepe nyepe nilizokuwa nazo mimi ni kwamba Steve Barker ameondoka na kikosi chote cha Simba bila kuacha mchezaji hata huyu ili kujua namna gani ya kuweza kuchagua baadhi ya wachezaji ambao watakaoenda nao kwenye msimu huu.
Hata mmoja,
Mchezaji mmoja tu ambaye kuna uwezekano mkubwa msimu huu asiwepo kwenye kikosi cha Simba ambaye ni Jean Charles Ahoua. Kwa taarifa zilizokuwepo, mkataba wake umebakia miezi 6. Mkataba umebakia miezi 6 ambao nasikia kwa kutokana na management yake una force aweze kuondoka. Of course na mchezaji mwingine ni Kibu Denis.
Kibu Denis.
Ya Kibu Denis Prosper na yeye ana ofa kutoka Al Ahli Tripoli na mkataba wake pia umebakia miezi 6. Wanajaribu kupush ili lake lifanye nini liondoke. Na nichukue fursa hii kuwashauri Simba. Jean Charles Ahoua, Kibu Denis Prosper inabidi wawauze.
Wawaache.
Ya wawaache.
Wafungue ukurasa mwingine mpya. Sio vizuri eh? Inawezekana ikawa ni ngumu kwa watu kunielewa kusema kwamba wachezaji bora wanawachaje katikati ya msimu na kadhalika na nini, lakini Simba bado ni feeder club. Lakini pili, Simba inategemea kufanya scout kupata hao wachezaji bora. Tatu, mimi sioni kama kiwango cha Kibu Denis na Jean Charles Ahoua kitazidi zaidi ya hapa. Kwa hapo wachezaji wa Kiafrika huwa wana limitation. Yaani kuna muda unaona huyu hapa hawezi kwenda tena mbele. Hapa ndio kafika. Inabidi abadilishe mazingira. Akishabadilisha mazingira, inawezekana sasa huko anapoenda akakutana na kitu kipya zaidi, labda kikaweza kumpandisha kidogo kutoka pale alipokuwa akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni hao. Lakini kwa mwalimu Steve Barker kaondoka na wachezaji wengi kwa ajili ya kwenda kula panga, kukata kata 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 kata.
Ndio lengo kubwa hilo.
Ndio lengo kubwa, kwa maana kwamba hawa wachezaji ambao nimeenda nao huku, kuna wengine nitaondoka nao, kuna wengine nitawaacha. Na ndio maana jana hata kwenye interview kama ulimsikia baada ya mechi alisema hakuridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wa Simba. Sasa kama Steve Barker hakuridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wa Simba hususan first half, ambapo first half ndio kulikuwa kuna wachezaji wengi ambao ukiwaangalia kuna hatihati ya wao kubaki Simba, unafikiri nini ambacho kinachofuata? Ina maana hapo kinachofuata ni nini? Ni panga. Sio vizuri. Kwa hiyo hata kwenda kuchezesha kile kikosi kwenye mechi hizi mbili ni kwa sababu ya kuangalia. Na kama kuna muda hivi uliona kuna yule kocha msaidizi na yeye mwenyewe kocha Steve Barker na Suleiman Matola walikuwa wamekata na daftari wanajaribu kushauriana. Umeona, na Steve Barker alikuwa anajaribu kudodosa dodosa kuhusiana na baadhi ya wachezaji kwa Suleiman Matola, na ndio sababu iliyomfanya hata Steve Barker ambakishe Suleiman Matola kwenye benchi kwa sababu ya kuwajua wachezaji waliokuwa, kwa sababu Yesu alikuwepo na yupo pale muda mrefu.
Kwenye benchi.
Kwa atamuuliza nani? Ni Suleiman Matola ama Patrick Rweyemamu? Bwana kujua bwana wachezaji, bwana huyu yuko hivi, huyu yuko vile hivyo, na yeye anawaona pale performance yake, huyu tunaweza tukaenda naye kwa malengo mnayotaka, huyu hatuwezi kwenda naye kwa malengo mnayotaka. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la Steve Barker kuondoka na kikosi chote kwenda nacho Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup.
Muda unatosha kwa ajili ya kukagua wachezaji ambao wanastahili kwenda nao na ambao hawastahili kwenda nao, inabidi wanaotoka wapate maingizo mapya. Huu muda uliopo hadi kutamatika kwa michuano hii ya Mapinduzi unatosha?
Kwa mpira wetu wa Afrika muda unatosha, Salome. Tena hususani mpira wetu wa Tanzania hauna ushindani hivyo kusema kwamba labda unaweza ukastruggle ukapata shida. Unakutana labda na KMC, unakutana sijui labda na Mbeya City, ni timu ambazo yes kwenye level yao wanaweza wakatoa game, lakini ukizungumzia ubora wa Simba na standards ambazo wameseti Yanga pia ni ngumu kwa Simba na Yanga kustruggle kwenye ligi yetu. Ikitokea ujue kuna matatizo. Sio, ikitokea tu ujue kuna matatizo. Lakini kwa jinsi ninavyoona hawezi kustruggle. Yaani ili dirisha kama Simba watalitumia vizuri kuingiza baadhi ya wachezaji hata wawili watatu ambao wana kiwango tofauti na kile nilichokiona haswa kwenye eneo lile la kiungo cha ushambuliaji. Mimi naamini huko kuna kitu anaweza kukipata. Na ili dirisha pia wakilitumia kukata baadhi ya wachezaji ambao kwanza hawapati game time, itakuwa ni faida mbili kwao. Kwanza kwa wao Simba kwa sababu watakuwa wamepunguza mzigo, umeona? Lakini pili kwa wachezaji na wenyewe waende wakapate game time kulingana na timu ambazo viwango vyao vinafanana na sio Simba. Kwa hiyo huu muda mimi kwangu mimi naona unatosha mwezi mzima huu. Tena na bahati nzuri wamepata mechi hizi za Mapinduzi. Tena fikiria wamepata mechi rahisi Mwembe Makumbi, wamepata mechi rahisi na Fufuni, alafu wanakuja kupata test ya ligi kuu na Azam FC. Hapo mwalimu lazima atajua bwana huyu naenda naye, huyu siendi naye. Na ikumbuke mechi ya mwisho Azam FC wamewanyuka Simba magoli mawili. Sio vizuri. Kwa hiyo ni testi ambayo inampa mwalimu fursa ya kujua ni yupi niende naye, yupi niachane naye, yupi ananifaa, yupi anifai. Mimi nafikiri huu mwezi unatosha kabisa, na kwa mpira wetu wa Afrika kama unafanya scout nzuri, it's easy, easy kabisa kufanya vizuri.
Umeitazama michezo miwili ya ambao amecheza Simba na Mwembe Makumbi, lakini pia amecheza dhidi ya Fufuni FC. Umeona wachezaji wale ambao hawapati game time na wamepata, lakini ni wapi sasa ambalo wewe kama Kabo unaona hawa hawastahili kuendelea kusalia viunga vya Msimbazi?
Ukiniuliza mimi hivi sasa nitakwambia Simba wanapaswa kuachana na wachezaji wengi sana, wengi, haswa wale ambao wako bench, wale ambao ni backup ya kikosi cha kwanza. Kuna kitu bado hawajaonyesha haswa kwa thamani na ubora wa jezi ya Simba. Wa kwanza ni Awesu Awesu.
Awesu Awesu.
Awesu Awesu sidhani kama kafika kwenye yale matarajio ambayo Simba walikuwa wameyaplani. Mimi nafikiri Awesu Awesu anatakiwa afanye nini? Akatwe. Wa pili ni Mzamiru Yassin.
Imetosha.
Imetosha Simba Sports Club. Imetosha, imetosha. Akatwe. Simula vizuri eh? Watatu mimi nafikiri ni Joshua Budo Mutale. Mutale imetosha.
Imetosha naye.
Imetosha. Sioni kama anaweza akatoa kitu kipya zaidi. Muone, labda tu mkataba uwe mgumu, lakini sioni akatwe. Simula vizuri eh? Kula panga. Lakini mchezaji mwingine ambaye naona bado hawezi kutoa 100% ya kiwango kizuri mpaka hivi sasa nikiangalia kwa walocheza ni Duchu, namuona kama yuko 50-50 hivi. Kuna muda ningependa nishauri, kwa nini kwa umbo alilokuwa nalo, kuna kipindi niliwahi kumuona anachezeshwa beki wa kati, kwa nini asibadilishe namba, atoke kucheza kuwa fullback arudi kucheza kama beki wa kati Duchu, ila kwa kumchallenge Shomari Kapombe kama beki wa kulia, fullback wa kulia, mimi nafikiri atoshi kabisa. Yaani kwa staili hiyo inabidi afanye nini? Akatwe. Simba waende wakatafute fullback mwingine ambaye atakuja kumchallenge vizuri sana Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Simula vizuri. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho mimi nilichokiona kwake, ana talent. Lakini mimi namuona ana uwezo wa kucheza kama beki wa kati zaidi kuliko kucheza beki wa pembeni. Mimi nikimtazama Duchu, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walishabadilishwa nafasi, walishawahi kubadilishwa nafasi kutokana na maumbo yao, kutokana na uchezaji wao. Unajua Didier Drogba alikuwa beki. Simula vizuri, lakini akabadilishwa kutoka beki akaenda kuwa mshambuliaji kutokana na umbo lake na namna ambavyo watu walivyomwangalia.
Mshambuliaji.
Mimi nikimwangalia Duchu sio full back, ila mimi namuona zaidi akicheza beki wa kati na aking'aa zaidi. Si umeelewa vizuri eh? Hivyo wachezaji kama wale wakina Mbegu wale mabwana wadogo wale, kwa ushauri wangu mimi kwa Simba walipaswa kuwatoa hata kwa mkopo ili kuwapa hiyo game time. Umeona eh? Wakishawatoa kwa mkopo wawafuatilie maendeleo yao. Mchezaji atakayefanya vizuri wamrudishe kama walivyofanya kwa Duchu. Sio vizuri wale wakina Mbegu, kwa sababu wanaonekana wana talent. Kwa mfano dogo Mbegu jana alionyesha ana uwezo mkubwa sana na umbo lake zuri, umeona eh? Ya, kwa hiyo yule ukimtoa kwa mkopo akapata game time hata championship akaenda akacheza akapata muda ukaona mfuatilia, una uwezo wa kumselect na kuingia kwenye kosa. Sijui mwalimu yeye mwenyewe Steve Barker anafikiria nini. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba Sports Club inabidi wamtoe kwa mkopo, sio wamkate, wamtoe kwa mkopo akapate game time ni Ladack Chasambi.
Wamtoe kwa mkopo akapata game time.
Ladack Chasambi anahitaji kocha ambaye anaweza akakaa naye akamtengeneza akawa hatari zaidi kuliko kuwa machachari. Salome, unapocheza kwenye nafasi ya winga ama kiungo mshambuliaji, dunia ya sasa watu wanakutemu au wanakupima kwa magoli na usaidizi wa magoli kwa maana ya assist. Kitu ambacho kikiangalia kwa Ladack Chasambi imekuwa ni ngumu kukifanya, hafanyi katika level ambayo Simba wanahitaji.
Anakuwa machachari, sio hatari.
Sio hatari.
Sio vizuri? Yaani Ladack Chasambi ukimwangalia ni machachari kuliko hatari. So aina ya mchezaji kama huyu, kwa sababu bado mdogo, anahitaji kushikwa sikio na kocha ambaye ana uwezo wa kuhandle wachezaji vijana na kumwambia no, cheza hivi, cheza hivi, fanya hivi ili uwe hatari, huku akiendelea kupata game time. Lakini kwa pressure iliyokuwepo Simba, akiendelea kukaa benchi na mara ya kwanza aliaminiwa, inamtoa kabisa mchezoni. Kwa ushauri wangu mimi, sijui umeelewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Au ni baadhi ya wachezaji ambao mimi nikiwaangalia Simba naona kabisa inabidi Simba wengine watoe kwa mkopo, wengine waachana nao moja kwa moja.
Wawakate kabisa baadhi ya
Ukiongeza sasa Jean Charles Ahoua ambaye Simba wanapaswa kumuuza, ofa imekuja wamuuze, na Kibu Dennis Prosper ambaye pia ofa imekuja wanapaswa kufanya nini?
na Kibu Dennis Prosper.
Kumuuza.
Sawa, tukitazama mchezo ule wa kwanza tunamzungumzia Mohamed Bajaber ambaye aliingia kambani na ndio lilikuwa goli pekee ambalo liliwapa ushindi Simba. Tumzungumzie kidogo Bajaber ambaye hapo jana hakupata nafasi ya kuanza.
Bajaber ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Umeona eh? Na kwa bahati nzuri anajitambua. Hapa katikati wakati anarudi kutoka kwenye majeraha, mwili wake alikuwa bonge kibonge, unaona? Hata goli alilofunga kwenye mechi ya JKT ni instincts za huyo winga ambaye ana uwezo wa kufunga na kuassist. Lakini mwili wake ulikuwa unaona kabisa huyu hayupo tayari kufanya nini? Kuanza. Mzito. Ila kama muangalia kwenye mashindano ya Mapinduzi, mwili umepukutika kabisa yani. Yaani hichi kipindi amekitumia kujiweka vizuri. Umeona? Sasa kuna mambo mawili. Mwalimu kumpa nafasi na yeye kuonyesha, kwa sababu tayari kaishaonyesha kwamba ni yule kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukupa magoli na kukupa assist. Na nimekwambia hapo kuhusiana na Ladack Chasambi. Kitakachomuondoa Ladack Chasambi ndicho anachokifanya kwa usahihi nani? Mohamed Bajaber.
Mohamed Bajaber
Yaani Bajaber akipewa nafasi, si winga, anafanya nini? Anafunga.
anafunga.
Yaani hicho tu ndio kitakachomfanya aendelee kubaki Simba Sports Club, kwa sababu mawinga wa kisasa wanahusika kwenye kufunga na kutengeneza magoli. Ukiwa winga alafu huhusiki kwenye kufunga na kutengeneza magoli, ni rahisi sana wewe kufanya nini? Kuachwa kwenye klabu. Kwa hiyo hilo kwangu mimi linanifanya niamini kwamba Simba wana nafasi ya kuendelea kumpa nafasi Mohamed Bajaber, kwa sababu anaonekana ni mfungaji mzuri sana. Umeona hata goli alilowafunga wale Mwembe Makumbi, watu wanasema hasa unamsifia kwa kipi? Ndio timu gani? Football ndivyo ilivyo, uangalie tu kwamba amekutana na timu gani, muangalie aina ya uchezaji wake, namna ambavyo alivyoweza kuupiga ule mpira kiufundi. Unagundua kabisa huyu mtu ana nini? Ana kitu. Kwa kwangu mimi ni aina ya wachezaji ambao inabidi Simba wawache waendelee kuwapa game time na wamtengeneze kama sehemu ya kufanya biashara huko mbeleni, sio tu kuwasaidia kuweza kupata labda mataji na kadhalika, lakini biashara kutokana na umri wake miaka 22, mtengenezee mazingira, kwa sababu akiingia anaonyesha ushindani tofauti na baadhi ya wachezaji ambao wakiingia hawaonyeshi ushindani.
Ushindani.
Top talent kabisa Simba ameipata, cha msingi ni kumpa muda. Mimi naamini nafasi yake ya kufanya vizuri ni kubwa sana.
Kwenye eneo la ushambuliaji umesema Simba wanahitaji kuongeza mtu, lakini kiungo mshambuliaji waliopo hawatoshi.
Kiungo. Yeah. Waliopo hawatoshi. Hata Elie Mpanzu Kibisawala ambaye yeye ndio top player wa klabu. Umeona, jana nilikuwa namwangalia, kuna muda alikuwa machachari kuliko hatari. Elie Mpanzu. Yaani unaona kabisa, ujue ukiwa top player inabidi uonyeshe utofauti. Utofauti unakujaje? Kufunga na kuassist. Simula vizuri? Yes. Jana ni moja kati ya wachezaji ambao walichezewa fouls nyingi sana kama ulikuwa unaangalia ule mchezo. Yaani kama vile walikuwa wamemkamia. Simula vizuri eh?
Waliingia kwa maelekezo.
Lakini siku hizi amepunguza kuwa direct sana. Alafu amekuwa anapiga sasa hivi sana bila mpango. Umeona? Yaani sasa hivi amekuwa anatumia nguvu kubwa sana.
Mipira yake haina macho.
Yaani amekuwa anatumia nguvu kubwa sana kuliko akili. Hii kidogo inamshusha. Yaani ukimwangalia unaona kabisa huyu ana kipaji, ni top player. Kuna kitu anaweza akakifanya zaidi ya hapa. Lakini Elie Mpanzu ukimwangalia hivi sasa amekuwa na papara nyingi.
Na anapiga chenga unnecessary ambazo kiuhalisia sometimes zinafanya apoteze mipira kirahisi, na hata mtu anaweza kawa amefungua, umeona, kwenye nafasi ya yeye labda kutoa pasi, unakuta sometimes anataka apige chenga, watu wanachukua mpira wanaondoka. Sasa kama top player anafanya vitu vya namna hii kwenye kikosi, bado hawezi kukupa nini? Hawezi kukupa ukali kwenye eneo la ushambuliaji. Inabidi utafute top player mwingine ambaye pia atamuuliza maswali magumu Elie Mpanzu Kibisawala. Umeona anachokifanya bwana mdogo Bajaber, akipewa nafasi tu anafunga. Anatakiwa aje top player mwingine ambaye anaweza akawauliza maswali viungo washambuliaji wa Simba. Si tu kwamba anapiga chenga, lakini kuna muda anapaswa kuibeba timu mgongoni mwake. Sio Elie Mpanzu akikaa anamuona eti Joshua Mutale ndo anamchallenge. Joshua Mutale yeye mwenyewe anaona kabisa hapa kun challenge yuko hapa. Mutale ah, mna kitu hapa baba. Akiangalia pembeni kuna Kibudennis, sio mfungaji sana. Work rate yake ndio inamsaidia kuendelea kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa ukimuongeza top player mwingine kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji, ukimchanganya Morris Abraham, ukiwa na Elie Mpanzu Kibisawala, ukimuongeza na Bajaber, umeelewa vizuri eh? Boom. Unabutua kabisa boom boom. Sio vizuri? Huo ndio uhalisia. Na ikibidi hata uongeze tena wengine wawili. Yani top player hey, kwenye kile kiungo cha ushambuliaji. Bora upunguze kwenye eneo la ushambuliaji mchezaji mmoja. Kwa sababu mimi sioni haja ya kuwa na washambuliaji watatu. Sioni hiyo haja. Washambuliaji watatu sioni haja. Bora uwe na kiungo mshambuliaji ambaye ni versatile. Ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama winga. Alafu uwe na washambuliaji wawili. Lakini huyu kiungo mshambuliaji versatile anapaswa kuwa na yeye top player ambaye akiingia anauliza maswali magumu. Yaani kuna muda Elie Mpanzu yuko benchi, Bajaber yuko benchi, wakiwaangalia waliomo mule ndani wanajiuliza maswali, hivi sisi tukienda mule tunaenda kufanya nini? Ikishafikia level hiyo, Simba Sports Club kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la TFF ni mteremko tu.
Mchezo hapo jana hadi dakika ya 84 1-1. Fufuni FC wakaibana mbavu Simba, lakini anakuja mwamba Nabi Kamara anabadilisha mchezo na kurejesha furaha kwa wana Msimbazi. Nimeona uliandika kitu kwenye peji yako kuhusiana na Nabi Kamara, tugusie na kile ambacho alikifanya hapo jana.
Top player, top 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 player Nabi Kamara, top player. Ukimwangalia anavyocheza mpira uwanjani, unaweza kusema mpira ni rahisi sana. Yaani anatoa burudani sana, namna ambavyo anavyo receive ule mpira, upigaji wake wa pasi, anavyohusika kwenye mchezo. Sijui ni kocha gani anaweza akanishawishi mimi kwamba Nabi Kamara anapaswa kuanzia benchi pale Simba. Sioni. Yaani ni central midfielder ambaye anakupa kila kitu kilichokuwa bora. Sijui umeelewa vizuri eh? Mimi nafikiri pale Simba Nabi Kamara ndo anapaswa kuchaguliwa nani wa kuanza naye kwenye kiungo.
Nani wa kuanza naye?
Yaani Nabi Kamara inabidi achaguliwe nani wa kuanza naye kwenye kiungo. Sio Nabi Kamara achaguliwe, yani anandi, yani atafutiwe mtu wa kuanza naye, yani mtu ndo, yani huyo mtu ndo atafutiwe Nabi Kamara ili aanze naye. Sio vizuri. Mimi siamini hicho kitu. Top player anahusika kwenye phase zote mbili. Akiwa kwenye eneo la chini atakupa energy, atakaba utulivu kwenye kuanzisha mashambulizi. Akiwa juu utulivu kwenye kupiga pasi zenye macho, lakini kitu cha ziada ana uwezo wa kupiga na kufunga. So huyu anahitaji game time na kuzoea yale mazingira. Anahitaji kupata kiungo ambaye atazoeana naye kabisa. Kwa mfano kwenye hizi mechi mbili combination yake na bwana mdogo Semfuko Charles superb. Aina ya mchezaji mwingine ambaye hapaswi kukaa bench. Yani ukiniuliza mimi, Alassane Kante huyu hapa, Semfuko Charles huyu hapa, unaanza na nani kwenye eneo la kiungo? Nakwambia namchagua Semfuko Charles.
Anakupa nini cha tofauti zaidi ya Kante?
Utulivu. Utulivu, pasa mzuri, fundi mmoja hivi. Umeelewa vizuri eh? Yaani skills zimekaa pale, lakini kama itoshi work rate yake sio mzito.
Tofauti na Alassane Kante. Kuna muda Alassane Kante unaona kabisa ni mzito. Tofauti kabisa na bwana mdogo Semfuko Charles. Anachokosa Semfuko Charles ni game time. Ila kama anapata game time kaka, ndugu yangu eti mpaka nakuta kaka, yani kwa jinsi utamu ulivyonoga. Nani Salome? Utofauti wa Semfuko Charles na Kante
Na Kante.
Ni usharp kwenye matukio. Hiyo bwana mdogo yuko sharp kwenye matukio, pasi zinafika kwa haraka, hapotezi mipira kirahisi. Umeona? Yuko active muda wote wa mchezo. Ndio maana angalia Simba kipindi cha kwanza alipokuwa Mzamiru Yassin kwenye eneo la katikati mwa uwanja na Alassane Kante, na juu yao alikuwa Awesu Awesu. Tukiongea ukweli jana, pamoja na kwamba walikuwa wanacheza na Fufuni, kiungo kilikuwa kizito, tafikiri uji wa kupikia ugali. Kizito, yani uioni timu ikiflow. Tukiwa kweli. Lakini alipoingia Semfuko Charles, alipoingia Nabi Kamara na Neo Maema, ukaanza kuiona timu ikifanya nini, ikipushi mashambulizi, ikisogea. Umeona? Hiyo ndio quality ambayo Simba walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo wewe mwenyewe utapima tu hapo, utaona Semfuko Charles huyu hapa, Alassane Kante huyu hapa. Alafu utachagua wewe. Ila mimi ukiniuliza nachagua zangu bwana mdogo Semfuko Charles apate game time ya kutosha. Combination yake na Nabi Kamara hasa kwenye mashindano haya ya Mapinduzi imeonekana kuonyesha kitu tofauti kabisa, na wanakitawala kile kiungo, yani unajua, kwa sababu wote wana udambwi dambwi mafundi hivi. Kwa kwangu mimi ni top player Nabi Kamara. Nafikiri Simba ndio walipaswa kujisifia sasa kuwa na AI. Umeona eh?
Sio Dumbia.
Hapana, sio Dumbia. Asi ndio tukio la kweli. Yaani kwa usajili uliofanyika, top player ambaye wanaweza Simba wakajisifu kwamba tuna AI, unaweza ukamtaja Nabi Kamara. Nabi Kamara the best, ana uwezo mkubwa sana. Kwangu mimi anapaswa kuanza kwenye kila mchezo.
Sawa, tukija hapa tuiweke vizuri. Simba hawako Mapinduzi kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Wako Mapinduzi kwa ajili ya kutengeneza kikosi chao. Unakubaliana na mimi?
Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe 100%. Simba wameyasacrifice mashindano ya Mapinduzi, ila wana uwezo wa kuyachukua mashindano ya Mapinduzi. Sio vizuri eh? Simba wanayatumia mashindano ya Mapinduzi kama sehemu ya kuunda kikosi chao na mwalimu kuijua Simba. Ila hatuwezi kuwapa excuse ya kuacha kushindana. Pamoja na kwamba mwalimu ni mpya, yes, anajaribu jaribu wachezaji kwa ajili ya kuwakata baadhi, lakini wana huo ubora wa kushindana. Kwa hiyo wana nafasi pia ya kuchukua ubingwa nini wa Mapinduzi, tofauti na timu zingine. Sibula vizuri. Simba hata kama ni mzee kiasi gani, huwezi kumfananisha na paka. Yaani huwezi kuifananisha Simba na Fufuni ama Mwembe Makumbi kutokana na quality waliokuwa nayo. So hata mechi ya Azam wanapaswa kushow up. Tena hao wachezaji ambao hawapati nafasi, wakipewa hiyo nafasi wanapaswa kushow up. Ile ni mechi kubwa, mechi ya kiushindani. Kwa hiyo pamoja na kwamba mwalimu ameenda kujaribu Simba baadhi ya wachezaji kutaka kuwakata na nini, lakini bado wanapaswa kushindana na kulichukua taji.